Shule yetu ni nzuri, ni njema, ya marafiki wema. Dada Martha na Rasta walikuja nyumbani kwangu Dodoma. Kwa walikuja na dadangu Nevis, asante Rabi, wakaja na Mheshimiwa Oleshangai. Ole Kaita alikuwa aje lakini alishindwa, lakini na Mheshimiwa Kirusu walikuja, tukakaa nyumbani, wakanibebesha huu mzigo. Mimi nikaukimbia, niliutoroka kabisa. Niliona huu ni mzigo mkubwa sana, lakini jambo jema sana. Kwa pamoja na kukimbia, siku ya siku imefika, niko hapa, sina ujanja, nimefika. Kwa nimefika. Nimefika kwa sababu naheshimu kazi wanafanya. Ni watu wanapendana kwa wema, lakini ukipata watu wa jamii ya kifugaji ya Kimasai wanafanya maendeleo kama haya ya elimu, jamani, tushikamane sana, tushikamane sana. Mheshimiwa Sedeka anajua na wala sitaona aibu kuongea. Leo ardhi iliyobakia Tanzania, ardhi iliyobakia pekee nzuri ya uwekezaji ya utalii ni ardhi ya Masai, ni ardhi ya Masai. Na kama tukianza kutengana na kuitana majina, wewe si Mwarusha, wewe si nani, wewe si wa Kenya, wewe si wa wapi, hatutashinda hii vita, hatutashinda hii vita kamwe. Nawaombeni, natumia jukwaa hili kuwaomba viongozi wenzangu wote na wananchi wote tufahamu umuhimu wa umiliki wa ardhi yetu iliyobakia, umuhimu wa umiliki wa ardhi yetu iliyobakia. Mgeni ambaye niliomba nilitamani awepo hapa leo ni Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Nilitamani awepo kwa sababu niliwaambia na sababu. Kwa sababu wakati naomba Mama Samia, barabara hii inayotoka Loliondo kuelekea pale Kigongoni imeanzia kule, lakini nikamwambia Mama Samia tulihukumiwa tu kwa sababu fulani ndio maana ikaanzia kule, lakini Kigongoni ndio muhimu zaidi kuja Selela. Sasa nikafanikiwa, nikapata kilomita 23 kufika Selela. Lakini Mheshimiwa Bashungwa kwa sababu ni rafiki yangu, nikamchombeza akaongeza kwa zile lami ambazo zinatangazwa, nadhani wiki ijayo zinafika mpaka Engaruka kutoka Kigongoni. Kwa hiyo nafikisha salamu za Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wetu, rafiki yangu, amewaahidi kuwapatia shilingi milioni 5, ataweka kesho kwenye akaunti. Lakini pia mkandarasi meneja wetu wa TANROADS wa mkoa anaitwa Masawe, yeye amesema hivi vifaa mnavyohitaji hapa sijui vya shilingi ngapi, lakini nitamsimamia mimi. Vifaa vyote vinavyohitajika hapa, mchanga, matofali na chochote, kwa sababu ya mkandarasi ambayo tunamleta, hivyo vitu vyote manager wa TANROADS amejicommit, tutafanya vitu vyote, kazi yote hiyo. Mimi nimekaa Monduli wiki nzima, sina hela, hali yangu ni mbaya ukiniona. Kwa hiyo mimi katibu wangu atawakilisha hapa kwa sasa hivi, atawakilisha ambayo anayo. Katibu, shilingi ngapi?
Makofi tafadhali wakati hizo pesa zinaletwa.
Kwa hiyo kwa kweli nimepigika, hali ni mbaya, lakini tutaanza na hiyo kwanza, tutaendelea. Yaani baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, niwatakie sana siku njema. Nimefurahi sana kuwa hapa. Asanteni sana sana sana.
Tumesomewa risala na niijibu risala kwa kifupi sana. Hawa wamejenga shule na wamejenga shule kwa sababu wamepata elimu.
Wakasema tuilipe nini jamii yetu ya Kimasai. Martha na mume wako kwa kweli mtabarikiwa mno, kwa sababu mnawapa watu kitu cha maisha. Lakini kwenye risala wanasema, wametoa maoni kwamba hebu tujenge shule kwa wale ambao Mungu ametujalia kusoma na kupata nafasi hizi, tujenge shule ili tupunguze basi ile adha na pia watoto wengi waweze kusoma. Jamani, naomba wote tuige mfano huu, naomba wote tukatafakari sana kazi hii kubwa ambayo wenzetu wamefanya. Lakini la pili, niombe mamlaka, serikali ya kijiji. Nimeambiwa kwamba mabomba yanavunjwa, maji hayafunguliwi, mara wakati mwingine kofuli za kufungulia maji yanafichwa. Namuomba mwenyekiti wa serikali ya kijiji kama yuko hapa, namuomba mwenyekiti wetu asimame tu, nakuomba kwa heshima, kama kuna mwenyekiti wa kijiji, lakini kama pia kuna rafiki yangu mheshimiwa diwani wa kata hii, ambaye ni rafiki yangu kweli kweli Onesmo, au uongozi mwingine wowote, nitoe rai kwenu. Hii ni shule yetu, hawa ni watoto wetu. Ya nini kuwanyima maji? Ni dhambi kubwa sana tunayoifanya. Tusimwachie Martha na mume wake mzigo mzito, lakini tuwasaidie. Wametusaidia kupata shule, tumefika hapa tulipofika, alafu wanakuwepo watu wachache wenye siasa chafu, wenye wivu wa maendeleo. Nadiriki kusema hivi, hebu tuache wivu, tuache maneno, tuache fitina, tuwasaidie hawa ambao wametusaidia watoto wetu leo wanakwenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Au hawa yanauma? Naijibu risala. Naomba bila kumsahau kabisa ndugu yangu mwenyekiti wa halmashauri, hajasema neno, lakini kwenye kutoa baadaye atakapoletea faranga ambazo amekusanya kutoka pia halmashauri yetu, nitampa nafasi aseme, kwa sababu ni mdau pia wa maendeleo, si ni kweli? Lakini nijisemee mwenyewe, Fredi ameniliza, Fredi amenifikisha mbali. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini Mungu amemchukua na amlaze mahali pema peponi. Jemedari wetu na baba yetu ambaye leo tuna kila sababu ya kumtaja popote tunapokwenda. Nilipokuwa juzi mji mmoja kwenye hafla moja niliyoalikwa, nilifanya kama tulivyofanya leo kwamba tusianze shughuli hii bila kumkumbuka. Hatutaweza kumsahau. Hakuna anayeweza kuvaa viatu vyake, ni baba yetu. Sote tumesoma kwa ajili yake. Nchi nzima hii inamkumbuka mzee wetu. Katika mambo mengi aliyokuwa akizungumzia ni elimu, elimu, elimu. Hatutaacha kumkumbuka. Hakuna kijana hata mmoja wa Monduli atakayekaa na kumsahau mzee wetu. Ametubeba sote. Nataka niwaambie jambo moja. Baada ya kuniacha na kwenda mbinguni, serikali ya Mama Samia haijaniacha. Nimepewa heshima kubwa. Sasa hivi niko ofisi ya Rais Utumishi kwa sababu ya kazi nzuri, lakini pia kumwenzi baba yetu ambaye nilikuwa ndiye katibu na msaidizi wake. Baada ya kusema haya, sina maneno mengi. Ninaomba mnipe majina ya watu tuanze harambee yetu, maana muda umeenda.